Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea katika darasa yetu ya fiqhi, tulikoma katika fayajibu ala al-insani ma'rifatu anwa'i al-amwali alwajibati fiha. Tulikoma katika sehemu ambayo kwamba mali ambayo yanayofaa kutolewa zaka, tukasema ni anaamu, mbuzi na kondoo, ngamia na ng'ombe, wanaqdani, dhahabu na fedha, watijara, mali ya biashara, warikazi na rikazi, walmadinu na madini, walmuashiratu wa hiya alhububu wathimar. Tulikoma katika hizi na tukazieleza kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikia, na tukasema kulingamana na kitabu cha Ar-Risalatul Jami'a ni kwamba muallif au muallifu alkitab hakueleza ar-rikaz wala al-ma'din. Sasa huyu mwenye sherehe Al-Buduru Tali'a anasema walam yatakallamu al-muallif fi hadha al-babi an ahkami ar-rikazi wal-ma'din, ni kwamba mtunzi wa hichi kitabu hakueleza kuhusiana na hukumu za rikaz na vile vile na maadini. Anasema lidhan, kwa hivyo saadhkuru shay'a min ahkamihima, nitataja kitu katika hukumu za hizo mbili. Tukiingia ama rikaz, ni nini maana ya arrikaz? Maana ya arrikaz ni almarkuz fil ardhi, ay almadfunu fiha. Maana ya arrikaz ni mali ambayo yaliyozikwa chini ya ardhi. Sasa mali yoyote ambayo yatakayopatikana yaliyozikwa chini ya ardhi inawajibika kutolewa zaka, lakini akatwambia wayushtaratu liujubi zakati fihi, ili mali hayo yatakayopatikana baada ya kufukuliwa ardhi yakapatikana mali kama hayo, kuna sharti. Zikipatikana sharti hizo, maana kwamba imewajibika kutolewa zaka. Zikikosekana sharti hizo, ina maana haikuwajibika kutolewa zaka. Al-awwal, ama shartu al-awwal, sharti ya kwanza, an yakuna min dafinil jahiliyati, kiwe kile kilichozikwa ni kitu ambacho kwamba kilichozikwa fil jahiliya, katika jahiliya. Na tukizungumza mustalaha ya jahiliya tunamaanisha nini? Wa hum man sawa qabla bi'thatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni wale ambao kwamba waliokuwa kabla ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, watu ambao kwamba waliondoka kabla ya kutumilizwa Mtume wakazika ile mali na mali yakapatikana. Haya ndiyo yanaitwa ni arrikaz, ambao kwamba almadfunu fiha, sawa, iliyo fil jahiliya, almadfunu fil jahiliya, iliyozikwa katika ujahilia, ni kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa watu yani walikuwa kabla hata Mtume hajatumilizwa. Ama au alladhina adrakuha, ama watu ambao kwamba waliopata zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walakin walam tablughuhum ad-da'wa, na wala da'wa haikuwafikia, yani walikuwa mbali wakati ule ule, lakini bado dawa labda ilikuwa haijapanuka, wakaondoka katika ulimwengu kabla dawa haijawafikia, na kawa zikapatikana vitu za watu kama wa aina hawa wa aina hii, ndio haya tunasema ni dafinul jahiliya. Hizi ndio vitu ambavyo kwamba vilivyozikwa katika ujahilia. Ni kwa nini wameitwa fil jahiliya? Likatharati jahalatihim, Ni kwa sababu ya kuwa mambo mengi hawayajui katika dini yao. Na tutajuaje kwamba hizi vitu vilizikwa? Hawa waliozika hizi vitu walikuwa kabla ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wayuktafa bialamatin tadullu ala annahu min dafini jahiliya, ni lazima kupatikane alama ya kuonesha kwamba hichi kitu kilizikwa, na alama kubwa bila shaka itakuwa ni miaka, au alama kubwa ni kuonesha hichi kitu kilikuwa kikitumika kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Kwa hivyo tutajua wazi kwamba hiki kitu kilizikwa kabla ya kutumilizwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio sharti ya kwanza, yani lazima mali yamezikwa kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya pili, shartu thani an yakuna dhahaban au fidda fala zakata fi ghairihima, mali yoyote ambayo kwamba yaliyozikwa chini ya ardhi na yakapatikana, lakini kwa bahati mbaya yakawa si dhahabu wala si fedha, ili yawajibike kutolewa zaka baada ya kwamba tumejua ilizikwa kabla ya kutumilizwa Mtume, lazima sharti ya pili iambatane kwamba haya mali tuliyopata ni dhahabu ama ni fedha. Tumefukua tukilima au tumefukua shimo la choo, tukitoa hivi mara tukaona mali, tukiangalia ni dhahabu ama ni fedha, hapo basi ndio itakuwa imewajibika kutolewa zaka. Ikiwa si dhahabu wala si fedha, haijawajibika kutolewa zaka. Sharti ya pili, an yakuna niswaban, iwe imefika kiwango ambapo kwamba tutapiga kiwango cha dhahabu ama kiwango cha nini, cha fedha, bila shaka. Sharti ya tatu tumesema yale mali yawe yamefikia katika kile kiwango ambacho kwamba hiki ndio kiwango cha dhahabu na fedha ya basi, na hii haya mali tukiyapata kiwa yamefikia hapo, tutatolea zaka. Sharti ya nne, an yujada fi mawatin, ipatikane katika sehemu au ardhi ambayo kwamba si milki ya mtu. Ardhi si milki ya mtu. Mtu ameenda zake msituni huko, labda atakufanya haja, ardhi haiko katika milki ya mtu. Akifukua shimo hivi, mara ameona nini? Mtungi. Akifungua hivi ameona dhahabu ama nini? Fedha. Haya, hapo itakuwa ndio imewajibika kufanya nini? Kutolewa zaka. Au fi milkin ahyahu wajiduhu, ama mtu katika ardhi ambayo kwamba ni yake aliyeinunua ama aliyoirithi kwa mababu na mababu, akaja akapata kitu kama hicho, basi hapa pia nako itakuwa imewajibika kufanya nini? Kutoa zaka. Na kiwango chake, wayajibu fi zakati alkhumusu halan liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, wa fi rikazi alkhumus, itatolewa khumus ya nini? Ya yale mali ambayo kwamba yaliyopatikana. Ama madini, fahuwa ma yustakhraju min makanin khalaqahu Allahu ta'ala fihi, ni yale ambayo kwamba yanayopatikana sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda kwenye majabali, sawa, labda kwenye mashimo, labda sawa. Hii ikipatikana nayo pia, lakini kuna sharti zake nazo pia ni lazima zipatikane. Sharti ya kwanza, yakuna dhahaban au fidda, yale madini yaliyopatikana ili yalazimike kutoa zaka ni lazima iwe ni dhahabu ama fedha. Fala tajibu zakatu fi ghairihima, hailazimu kutolewa zaka katika madini yoyote yatakayopatikana yasikuwa dhahabu na nini na fedha. Kalhadidi, labda tumepata madini ya chuma na madini mengineyo yanayofanana na hayo, itakuwa sio lazima kutolea zaka. Sharti ya pili, yakuna nisaban wa huwa 20 mithqalan fi dhahabi wa 100 dirham fi alfidda kama sayati fi naqdaini. Lazima ifike kiwango. Kiwango ni kile kile cha dhahabu na fedha. Ikija katika dhahabu na fedha tutaelezwa kwa urefu zaidi. Kisha wala yushtaratu an yamdhi alayhi haulun kamilun wa huwa fi milki almuzakki bal yajibu ikhraju zakatuhu fi alhali, wala sio lazima kwamba ipitiwe na mwaka, la, bali pale pale itakapopatikana na hapo hapo imewajibika kutolewa zaka, wala haitoangaliwa kwamba imepita mwaka ama ikopita hakupita, madamu imefika kiwango.
Madamu ni dhahabu ama ni fedha, madamu imefika kile kiwango cha dhahabu na fedha cha kutolewa zaka, basi pale pale siku ile ile wakati ule ule kisha kupatikana, kisha kufanyiwa ya kufanyiwa, basi ni lazima itolewe zaka. Inshallah taala kesho tutaingia wala zakata fima siwa naami as-saimati. Tutaona sasa tumeingia katika sharti za kutoa zaka za wale wanyama. Tushajua wanyama wanaotolewa zaka ni gani na gani? Wanyama wanaotolewa zaka tunaanza na ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sasa wao pia hao wanyama ili wawajibike kutolewa zaka, wana sheria zao. Hizi kuna sharti zao. Hizi sharti zikikosekana, ina maana hawakuwajibika kutolewa zaka. Hizi sharti zikipatikana, ina maana imewajibika kutolewa zaka. Tutakuja kuziona kesho sharti kama hizi na hizo sharti zingine za zaka zingine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.